Kwa jina langu naitwa Elisha Emmanuel, nimetokea Kiteto, sehemu moja inaitwa Matui. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mara ya kwanza kabisa.
Mara yako ya kwanza. Huduma yake unaionaje na nini kimetokea kwenye huduma yake?
Huduma yake kweli ni high fire kabisa. Na nilichokiona katika huduma yake, ana upako mkubwa sana wa Roho Mtakatifu. Mimi nimeona mengi sana, nimejazwa Roho Mtakatifu na nimenena sana kwa lugha. Na katika kunena kwa lugha nimeona kitu kimetokea ambacho sijawahi kukiona maishani. Kitu hiki ni uponyaji. Wakati nilipokuwa katika maombi ya kunena kwa lugha, nikanena kwa lugha, nikanena kwa lugha. Baadaye nikaondoka, tunaenda mbele pale, nikamwambia mchungaji najisikia maumivu kwenye jino langu. Na jino hili lilikuwa na crack iliyoanza mwaka 2015 ambao niligongwa na mtu alinipiga kwenye jino likapata crack. Hasa ilikuwa na maumivu makali sana, nilikuwa najisikia maumivu. Lakini nilipokwenda kwa mchungaji, nikamwambia mchungaji najisikia maumivu sana kwenye jino. Ninaomba uniwekee mkono wako uniombee nipate kuweza kupokea uponyaji. Kweli mchungaji aliniambia nipige magoti, nikapiga magoti, akaniwekea mkono wake akaniombea. Aliponiombea hapo hapo nilikuwa nanena kwa lugha. Nikarudi katika kukaa. Sasa nilipokwenda kukaa nikawa nafurika tu kwa lugha, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha. Baadaye nikaona msukumo fulani ukaja ukanisukuma kama force fulani ndani. Ikanisukuma nikaanza kunena kwa lugha ya ajabu. Yaani sijui natamka nini. Hapo hapo nikaona mikono yangu ilikunjwa namna hii. Ikakunjwa, nikashindwa namna ya kufanya hivi, kuisogeza. Ilikunjwa kabisa, nikakunjwa. Alafu nimeelekeza kichwa changu juu. Alafu nguvu ikaja, ikapita huku katika jino, ikafanya sehemu ya jino ikawa imefanyika vizuri kabisa.
Ikafanyaje? Ilikuwa maumivu au jino lilikuwaje?
Lilikuwa na mpasuko kreki. Sasa ule mpasuko ukarudia kabisa katika hali yake. Yaani jino likawa salama, likawa limepona.
Jino la upande gani?
Ili hapa hivi.
Kweli?
Kabisa kweli, sio utani.
Ulichokiongea kwa mtu anayekutazama hapa na ataamini vipi?
Ataamini kwa kuwa mimi nimeona ndani mwangu imefanyika kwamba nimeponywa ndani mwangu. Ataamini ikiwa kama anaamini kwamba kuna uponyaji katika Roho Mtakatifu. Kwa mimi nimeona kuna uponyaji. Na mchungaji jinsi alivyokuwa anahubiri, kuna neno moja alikuwa amelisema akasema, kwa katika ujazo wa Roho Mtakatifu sio tu kunena kwa lugha, ila kuna kuponywa magonjwa sugu. Kwa mimi nikashika ile point, nikasema kama ni hivyo basi hapo hapo nitashikilia na ni lazima nitauona mkono wa Mungu ukiniponya. Kweli niliposhikilia nikaamini, baadaye katika maombi niliona nimeponywa kabisa. Na ile nguvu ilivyotokea ikanikaba katika mikono yangu hivi, alafu natazama juu, kuna kitu kilijitokeza kabisa. Niliona kama nguvu inapita inaunganisha katika jino, inaunganisha ile sehemu ambayo ilikuwa na crack. Baada ya hapo nikajisikia kabisa maumivu yote yameisha na niko vizuri kabisa, nimepona.
Kwa sasa hivi uko jino liko.
Sasa hivi niko mzima kabisa, nimepona. Haliumi tena kabisa. Limerudia katika hali yake ya mwanzo.
We love you, Lord Jesus. Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa.
Kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.